Nazungumza mada ya muhimu sana. Mada hii imeongewa sana katika kundi la mwisho, lakini leo ndo kileleni kabisa mada hii. Na tukiacha mada ya viongozi, funga zenu zitakuwa zimeteketea sana kwa kila mtu. Hii mada ya muhimu sana. Nazungumzia mada ambayo inaitwa wajibu wa utoaji wa zakati fitri. Wajibu wa utoaji wa zakati fitri. Nitazungumzia hadithi moja tu, alafu tutatembea kwa lugha ya taifa letu tuangalie Alhabibu Mustafa Mtume wetu Muhammad sallama amezungumzia vipi, kwa sababu gani kuhusiana na mada hii. Mtume anasema saumu shahri Ramadhan, saumu shahri Ramadhan inakuwa muallaq. Saumu ni neno la Kiarabu, lakini maana yake ni funga. Shahri Ramadhan, ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, inakuwa muallaq, huzuiliwa au hutungikwa, inakuwa inaelea, ila isipokuwa la yurfa'u. Tena hutungikwa muallaq, hutungikwa sehemu gani? Baina samai wal ardhi, baina ya mbingu na ardhi, maana iko hewani. La yurfa'u, la yurfa'u ni maneno ya Kiarabu, Kiswahili chake la yurfa'u, haiendi juu. Kwa hiyo la yurfa'u ni maneno ya Kiarabu, Kiswahili chake maana yake haiendi juu hiyo funga, ila isipokuwa bizakati fitri. Mtu anamalizia ili isipokuwa kwa kutolewa zakati fitri. Sallu ala nabii. Mada ya muhimu sana hii. Sasa sisi tumewajibishwa miongoni mwetu tumewajibishwa kuhusu zakati fitri, zaka ya fitri, ili kuwasaidia wenzetu wasiojiweza. Naweka wazi hadithi hii, sababu ya kuambia sisi tutoe zakati fitri, tumewajibishwa kwamba ni wajibu ili kuwasaidia watu gani? Wale wasiojiweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku ya Idi ni siku gani? Ni siku ya furaha kwa watu wote. Sallu ala nabi. Ni siku ya furaha. Sasa hawa wasiojiweza na wao pia wawe kwenye furaha. Sasa zakati fitri utakapowapa na wao wanafurahi. Usione unafurahi jamaa ndugu yako pale, na wajibu wetu kwa zakati fitri kwa wajibu. Wajibu tumewajibishwa sisi, ni lazima. Na sababu ya kuwajibishwa sisi zakati fitri ili tuwasaidie wenzetu wasiojiweza. Kwa sababu zaka ya fitri, zakatul fitri, kwa sababu siku ya Idi ni siku ya furaha kwa watu wote wa ulimwengu mzima. Swali ala nabii. Kwa hiyo kwa maana hiyo zakatul fitri ni wajibu juu ya kila Muislamu mwenye kuwa na uwezo wa kutekeleza. Swali ala nabii. Lazima uwezo anao wa kutoa, lazima atoe. Kama kutoa funga yake haikubaliwi, labda hauna kinyume chako, lakini kama unayo zakati fitri, basi zitakase, funga yako inakuwa muallaku. Muallaku ni neno Kiarabu, Kiswahili chake muallaku utungikwa, inaelea, ndio maana muallaku. Tena baina samai wal ardhi, kati ya mbingu na baina ya mbingu na ardhi, lakini La yurfa'u, la yurfa'u, maneno ya Kiarabu la yurfa'u maana yake haiendi wapi? Juu kwa Allah haifiki, ila isipokuwa bizakati fitri, isipokuwa kwa kutolewa zakati fitri. Mada ya muhimu sana. Kwa hiyo kama tutaswali mada hii haikupandishwa, tutakuwa tumefanya makosa viongozi, makosa makubwa.
Naam.
Tutakuwa somo zetu tumekuwa sisi viongozi tumenyamaza kimya tu. Sawa? Kwa hiyo mada ya muhimu sana hii, mada izungumzwe, mada zote kwa pembeni, lakini hii ya muhimu ndio maana nimeonea hapa niongee mada hii. Mimi sipendi kuongea sana, siku hali yangu sio nzuri. Nakwambia nikiongea na kama mwanajeshi lazima sasa watu mimi naumia. Ndio maana siku hizi ukija hapa tuzungumza. Sawa? Naweka wazi neno hili. Tumezungumza zakati, tumewajibisha sisi kwetu kutoa zakati hii kuwasaidia wenzetu, kwa sababu siku hii siku ya furaha. Na hiyo zaka ni pishi moja. Zaka ni pishi moja ya chakula, chakula ambacho kinachotumika mahala ulipo. Kama watu wamezoea wali, basi utoe chochote. Kama sehemu ambao wamezoea miogo nini, basi toa hiyo. Lakini sisi hapo tumezoea nini? Wali. Toa pishi. Sasa hivi ni shilingi 5,000 kichwa kimoja. Sio kama nakosea Sheikh Saidi, kichwa kimoja shilingi 5,000. Kwa hiyo naomba wale ambao hawajatoa zakati fitri wamuone Sheikh Ruchu imamu. Wamkabidhi Sheikh Ruchu imamu, yeye atajua apeleke wapi kabla ya swala. Ukitoa baada ya swala hiyo inakuwa sadaka, sio zakati fitri. Swala ala nabi.
Allahumma salli
Sasa kabla ya swali sisi hapa Sheikh Ruchu yupo kule, muoneni ofisini, mpeleke zakati fitri zenu kule. Tuko pamoja? Hii mada ya muhimu sana. Wallahi, dharau. Haya maneno si yangu mimi, ni maneno ya kiongozi wetu wa umma, Al-Habibu, Al-Habibu, Al-Habibu Al-Mustafa, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu. Naam.
Sasa ni zakati hiyo ni pishi moja ya chakula kinachotumika pahala ulipo. Na hiyo zakati fitri naweza kutolea kwanza, unajitolea nafsi yako mwenyewe, sawa. Pili, unawatolea baba yako, mama yako, watoto wako na wale wanaokuhusu wote wako kwenye boma pale wanaokuhusu, itabidi watolee iwapo hawana uwezo wa kujitolea. Kwa hiyo kwako jukumu lako watolee wewe. Sasa uwezo hawana, kwa hiyo umechukua mzigo mzito kwako pale, uwatolee. Kwanza mwenyewe ujitolee mwenyewe kwanza, baadaye sasa uwatolee baba yako mzazi, mama yako, watoto wako na wale ambao wanakuhusu wewe pale, iwapo hawana uwezo wale pale kwako watolee. Sallu ala nabi.
Allahumma salli
Nazungumzia mada hii kidogo tu, inaitwa ni wajibu wa zakati fitri. Kwamba zakati fitri sio ni lazima, wajibu. Ukisikia kitu wajibu ni lazima, utake usitake, kama uwezo unao wa kutoa utekeleze hilo.
Naam.
Uwezo unao, usiache. Ukiacha unapata madhambi. Sawa? Uwezo unao, toa, toa. Na hiyo zakati fitri tunazungumzia sherehe kwa Kiswahili, maelezo yetu kwa kufafanua hii hadithi. Na hiyo zakati fitri si lazima utoe nini? Chakula. Unaweza ukatoa pesa taslim, mahesabu kwamba hii huyu anaweza kununua pishi kilo 2.5 kwa maana shilingi 5,000 kuzungumza. Sasa toa shilingi 5,000.
Naam.
Sawa? Sio mpaka mchele, sio mpaka chakula tu. Pesa unazo toa. Lakini piga mahesabu kwa thamani, je, pesa yanaweza kwenda kununua kwa hiyo 5,000 lazima tanunue hiyo. Tazungumzia umuhimu wa zakati. Kwa hiyo wale ambao wamekuja hawajatoa zakati fitri wamwone Shekhe Ruchu kule, wamkabidhi kabla tujaswali. So na vizia tunaswali zaka fitri, zaka fitri. Sio zaka hiyo, itakuwa sadaka, sio zakati fitri. Zakati inatolewa kabla ya swala. Tuko pamoja? Kwa hiyo zakati fitri si lazima toe chakula, na kutoa pesa, sawa? Kusana pesa. Kwa hiyo mada ndio hiyo, nazungumzia kutoa zakati fitri. Kwa hiyo wajibu wetu Tutoe zakatul fitri ili funga zetu ziweze kukubaliwa na tuweze kupata nini? Malipo mema kwa Allah. Sallu ala nabi. Wajibu wetu sisi tutoe zakatul fitri ili tupate malipo duniani na akhera. Sallu ala nabi. Nazungumzia umuhimu wa zakatul fitri. Waislamu, kila siku mimi wanazungumzaga kabla madamu sijaingia, wanasema kikizungumzwa kitu mzee, sikiliza uzuri kabisa, usiongeze maneno kutoa chumvi au kupunguza, kosa makubwa. Sikiliza uzuri maneno, sio unaongeza watia chumvi. Kuongeza maneno makosa makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo Mtume anazungumza katika sura 69 aya 40 mpaka 40 ngapi? 47. Anazungumza kwa kupitia kwa Mtume, anasema walau Qur'ani sura 69 aya 44. Qur'ani walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau kama angelizua angeliongeza baadhi ya maneno. Kazua kaongeza nani? Alhabibu al-Mustafa, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kule kuongeza au kupunguza, Mungu anamwambiaje? Anatuambia la akhadhna minhu bil yamin, tungemshika kwa mkono wa kuume. Allah anasema kiongozi wetu wa umma angeongeza, mtume wetu Muhammad angeongeza maneno. Anasema Allah anasema kiongozi wenu kwanza kabisa, la akhadhna minhu bil yamin, tungemshika kwa mkono wa kuume. Kinachofuatia nini? Thumma la qata'na minhu alwatin, kisha tungemkata mshipa wa moyo, kwa maana mtume angeuawa. Sallu ala nabi. La kwanza la akhadhna minhu bil yamin, tungemshika kwanza kabla ya yote. Kinachofuatia mtume wenu, thumma la qata'na minhu alwatin, tungemkata mshipa wa moyo, kwa maana angeuawa. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, sangepatikana yote wa kumkomboa mtu. Sallu ala nabi. Sasa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahi alhamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Nasisitiza jamani, wale ambao bado hawajatoa zakati fitri, naomba wamuone Sheikh Rutu kule wampe zakati fitri kabla swala. Kama ukutoa zakati fitri, funga yako ikubaliwe. Kwa hiyo jambo la muhimu sana, sisitiza wale ambao wamekuja ambao hawajatoa wamuone Sheikh Rutu kule. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu
akbar, Allahu akbar walillahi alhamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahi alhamd.
الله أكبر ولله كبيرا والحمد لله كثيرا الله بكرة وأصيلا.
Allahu akbar وسبحان
لا إله إلا الله